Ebana, Zari yupo Tanzania na hili ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu, na jana Zari amekuja Tanzania. Kuna maswali mbalimbali ambayo amejibu kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na watu wengi walihisi kwamba pengine Zari ni kama anamwonea wivu Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu na ishu kama hizo, kwa sababu hatukuona Zari akimpongeza Zuchu na mambo kama hayo. Hivyo watu wengi wakaanza kujiuliza kwa nini Zari hajaonyesha support yoyote kwenye ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hadi sasa hivi ni kama wiki mbili tayari zimepita. Hivyo jana alipata nafasi ya kuongelea kiundani kabisa ndoa hiyo ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa alipoulizwa alisema kwanza kabisa anampongeza Diamond Platnumz kwa maamuzi haya ya kufunga ndoa, kwa sababu ilikuwa si jambo rahisi kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady. Na pia anahamia kwa Zuchu na anafunguka vitu vingi sana kuhusiana na Zuchu. Zari anasema Zuchu ni mwanamke wa pekee sana kwa sababu yeye ameishi kwa muda mrefu sana msanii Diamond Platnumz, hivyo anamjua vizuri kabisa. Hata sisi wa Tanzania tunamjua vizuri kabisa Diamond Platnumz na issue zake ambazo anazifanya za hapa na pale. Hivyo Zari anasema kwa Zuchu kuweza kumvumilia Diamond Platnumz kwa matukio mbalimbali ambayo amefanyiwa hadi sasa hivi anafanyiwa, lakini Zuchu amemvumilia na ameamua kuwa mke wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo Zari anampongeza sana Zuchu na anasema Zuchu ni mwanamke kweli kweli, na hivyo anamsihi sana Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz, pale ambapo unajifikiria kumuumiza Zuchu, basi jifikirie kwamba Zuchu angekuwa mtoto wako Latifa, ungefanyaje? Kwa sababu Zuchu ni mwanamke bora kabisa, hivyo jitahidi sana usimuumize, ishi naye kwa amani, umpende na umjali kabisa. Hayo ni majibu ya akili kubwa kabisa ambayo Zari ameyajibu kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na amemsihi sana Diamond Platnumz kwamba itabidi aweze akampenda Zuchu, akamjali, akamthamini, kwa sababu Zuchu ni mwanamke na nusu, kwa sababu amevumilia vitu vingi sana, lakini pia ana kila aina ya sifa ya kuwa wife material. Asante sana, nikushukuru na mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Hapo chini andika comment kwa habari mbalimbali.
48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on 48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on 48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on 48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those?
1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on 48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on 48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on 48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on 48 hours. Entebbe to Nairobi, Nairobi to Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Spend a night. How many flights are those? 1, 2, 3. Spend a night, woke up, did a charity event, got on a flight Salaam to Dodoma. Spend a night again. That's the fourth flight. Landed back in Dar es Salaam. So we're gonna chill a bit, gonna sleep again. That's the fourth flight. Landed back in Dar es Salaam. So we're gonna chill a bit.